Watufungulie uwanja mechi za ligi afu uone kama tutachukua ubingwa. Lakini mimi nakwambia kama tutacheza mechi Azam Complex, ubingwa hatuchukui wa Tanzania huu. Wala mechi zetu za kimataifa tukicheza pale hata robo finali tuingie. Na hilo hatutaki, yani haiwezekani na alichotokea. Tupeleke mechi pale za kimataifa alichoweza kutokea hata siku moja. Yani swala la Azam Complex tunamwambia bwana Bosimo. Tunamwambia Bosimo. Tunamwambia mwenyekiti Mangungu. Tunamwambia try again. Ule uwanja sisi mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba hatutaki uwanja wa Azam. Bora tupeleke hata Zanzibar, watupeleke hata Dodoma, watupeleke hata sijui uwanja gani, lakini wa Azam Complex hapana. Ule uwanja sio wa kwetu.
Lakini ule uwanja ni moja ya viwanja bora Tanzania.
Ndio. Yaani
Mara baada ya Mkapa, Uhuru, lakini pia na Chamazi.
na sio Tanzania mpaka CAF umepitisha ule uwanja. Lakini sisi tunaangalia sisi Simba kwa sababu tupati matokeo mazuri uwanja ule.
Kwa nini nyinyi hamutaki? Hampati matokeo kwa sababu ya kikosi au uwanja? Uwanja una shida gani?
Uwanja ule uwanja umeshachezewa. Uwanja ule ni wa Azam na upande wa pili.
Kwa hiyo nyinyi hamwezi kabisa.
Sisi ule uwanja hapana, si ule sio wa kwetu. Yaani sisi wachezaji wetu wakikanyaga pale ule uwanja, yani sijui hata wanakuaje, yani wanakuwa kama wamelogwa. Ule uwanja sisi hatuutaki.
Hamutaki.
Yaani hatuutaki hata kusikia hata kuona. Sisi wacheze tu watu wengine, lakini sisi Simba uwanja ule sisi hatuutaki. Watu wahamishe kiwanjani, watupeleke Zanzibar, watupeleke Dodoma, watupeleke sijui hata Tabora, hata wapi, lakini Azam Complex hapana. Yeah.
Bana, twende hapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa, Uhuru umefungiwa. Mnakwenda wapi sasa? Unapendekeza wapi kama shabiki wa Simba mwende mkacheze mechi zenu za nyumbani?
Katika hii Tanzania Simba kokote ni nyumbani. Sio tupeleke tu Zanzibar, watupeleke Amani. Watu tutaenda, sisi tunapenda Simba yetu. Tutapanda boti, tutaenda kuiangalia Simba.
Mpaka Zanzibar.
Mpaka Zanzibar, hata mechi hiyo saa 4 usiku sisi tutaenda kuiangalia Simba, lakini sio Chamazi.
Lakini sio Chamazi. Chamazi hampati matokeo.
Chamazi hatutaki hata kusikia. Yaani sisi mashabiki hatutaki hata kuona, ule sio uwanja rafiki sana kwetu. Yeah.
Wengine wanasema pia maybe hata Bunju pia inawezekana.
Hata Bunju sawa, lakini sio Chamazi.
Bana, twende hapa. Tumeshuhudia majibizano makali kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ahmed Ally, semaji la CAF, lakini pia Ali Kamwe.
Yeah. Ndio.
Kila alichokizungumza Ahmed Ally baada ya mechi ya KMC, alisema kwamba wachezaji ni kweli wametuangusha, performance yao sio ile ambayo tumeizoea ndani ya Simba.
Ndio.
Kwa upande wako umechukuliaje mazungumzo haya?
Mimi 100% namuunga mkono Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji wetu wa Simba. Unajua hakuna kiongozi, mimi naamini hakuna kiongozi wala shabiki wala mchezaji. Na isi labda tuseme hakuna kiongozi wala mshabiki wala yeye mwenyewe Ahmed Ally kwamba timu ikifanya vibaya labda kuna mtu anafurahi. Haiwezekani. Na Ahmed Ally ameongea vile, yani yule kaongea katika, kwanza kaongea ukweli, alafu kaongea kutoka rohoni.
Yeah.
Yule yap anapata mshahara, lakini tatizo sio kupata mshahara. Ule mshahara anaupata yeye, timu inafanya vizuri. Kwa sababu unaweza kupata mshahara, yule ana uchungu na timu. Ya yule ajaenda kuchukua tu hela pale. Yeye kaenda na kupata mafanikio. Kama msemaji wa Simba, umekuwa msemaji wa Simba miaka kadhaa, umechukua vikombe vingapi? Si moja ya mafanikio. Ya, sasa kama tunacheza vile tutapata ubingwa. Kama tuna draw kama vile. Make kula kucheza sio soko kutafuta ubingwa. Kama mwenzetu yani anayetuzidi anashinda. Sisi tunasuluhu. Hapo hatuwezi kuchukua ubingwa. Yaani tuwe tu wazi. Hapo hakuna ubingwa kwa staili ile, tukicheza kwa staili ile. Na matokeo ya aina ile hawezi kutupa ubingwa. Sasa tumepitwa karibia pointi ngapi hizo? Wapi sasa?
Kwa kile alichokisema Ahmed Ally, wewe unaungana naye?
100%.
Kwa sababu mpira ni wa wazi na umeona mchezo wote umeshuhudia.
100% kabisa. Hata wachezaji wenyewe nahisi kama walivyorudi majumbani au walivyorudi camp, walivyoiangalia ile mechi, nahisi hata roho zao zinajisuta. Haiwezekani. Haiwezekani klabu kama ya Simba, haiwezekani klabu kama ya Simba ambayo inataka kuchukua ubingwa, sawa, icheze staili ile ya mpira na ipate matokeo ya design ile. Hakuna ubingwa kwa matokeo yale. Ya. Wachezaji inabidi wabadilike. Simba tuna wachezaji wazuri, Simba tuna wachezaji wakubwa, Simba tuna wachezaji ambao wanalipwa hela nyingi kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Lakini mbona matokeo hatuyapati? Useme muunganiko, hapana, muunganiko ushapatikana, lakini tatizo sio linakuwa wapi? Wachezaji wanaonekana wachezi kwa moyo, wachezaji wanacheza slow taratibu, naona kama hawana hata uchungu na timu. Yeah.
Bana, mara ya mwisho nilipiga interview na wewe ukawasifia kweli kweli.
Ndio. Yeah.
Hapa ninaonana Chemaloni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sasa performance hii ya Simba, unaiona Simba ikifika hatua ya nusu finali kama lengo kwenye klabu bingwa barani Afrika?
Tatizo sio Onana. Tatizo sio Che Malone. Che Malone Fonda anafanya kazi yake asilimia zote. Inaonekana kabisa. Tatizo pale Simba ni umaliziaji.
Ushambuliaji.
Ya, pale ndio tatizo. Yaani sisi Simba sasa hivi tumekuwa yani naweza kusema labda akiweka nje Bareke, akianzishwa Boko, unasema mbona kaanza Boko, Bareke kaanza nje. Boko akifunga, Boko mshambuliaji mzuri. Akiingia Bareke asipofunga, Bareke kaingia kufanya nini? Bora Fili. Fili akikaa nje wanakwambia bora hata angeanza Bareke. Shida ni washambuliaji wetu. Kama washambuliaji wamechoka, wavunjiwe mikataba tu. Wavunjiwe mikataba, washambuliaji wako wengi, bosi hela zipo. Alete watu pale wafanye kazi. Mpira magoli, mpira sio sijui ball position. Wewe ushasikia kuna club gani au timu gani imechukua ubingwa kwa kuongoza ball position?
Hamna.
Haiwezekani.
Magoli na point.
Mpira ni magoli na pointi na pointi tatu muhimu.
Kwa ni bora ukacheza vibaya lakini ukapata point.
Sawa ndio, kwa sababu misimu miwili ya Simba ya nyuma tumecheza vizuri. Ya, lakini hatujachukua kikombe chochote. Hakuna kikombe tulichokichukua. Yaani lakini tulikuwa tunacheza tunasifiwa, Simba tunacheza vizuri, sio nini, lakini hakuna lakini unaona wenzetu. Pap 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 goli, pointi tatu wametangaza ubingwa. Mara ya pili naye hiyo akichukua tena mara tatu. Sisi hatuwezi, hatutaki tukubali wachukue mara nne kama sisi. Bora atachukue mara tatu lakini hawezi kuchukua mara nne. Sisi hatutaki rekodi yetu ivunjwe. Ya, hatutaki kabisa.
Hataki.
Yani swala la hao jamaa kuchukua kombe mara nne mfululizo sisi tukiwepo. Haiwezekani.
Lakini unaona Young Africans wanavyokiwasha uwanjani, wanacheza kwa muunganiko kitimu na wana uchu kweli wa magoli. Umeiona hiyo?
Nimeiona. Wale nimeiona na wale wanacheza vile kwa ajili ya kuihofia Simba. Ya. Wanajua kabisa nao wakiteleza kidogo tu, nyama akirudi katika ubora wake, wale hawana chao.
Mnyama anarudi lini kwenye ubora wake?
Mnyama atarudi.
Lini?
Mimi nawaambia tu mashabiki wenzangu tusife moyo. Mambo mazuri yanakuja. Mpira unaonekana. Hiki ni kipindi cha mpito tu. Lakini Simba itarudi kwenye ubora wake. Mapumziko sasa hivi ya miezi mingapi? Hii miezi kadhaa hii. Ya, na hisi sasa timu itaenda kukaa chini kwenye matatizo, watarekebisha kwenye shimo, watafikia. Simba itakaporudi, itarudi Simba ile ya Chama na Miquissone wale, sio Chama na Miquissone hawa. Chama na Miquissone wale wale.
Sio Miquissone huyu.
Chama na Miquissone wa Al Ahly na Chama wa naniliu wa Berkane. Ndio hii Simba itakaporudi mwezi wa pili.
Maana tulimshuhudia Benchika, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mmoja wa makocha bora barani Afrika kwa sasa. Akati anatua kutoka Morocco mara baada ya mechi ya Wydad alizungumza ile na kusema kwamba eneo la ushambuliaji ni tatizo Simba na huenda wakafanyia marekebisho pale. Wewe kama shabiki wa Simba unaona ni maeneo gani mengine apart from kutoka ushambuliaji?
Simba inabidi wasajili namba 4. Sawa? Simba inabidi wasajili namba 4, wasajili namba 6, wasajili na striker pale wa kufunga. Ya, ukija kuangalia Inonga na Chemalon wale wote ni namba 5. Wale hakuna anemtuma mwenzake. Ina maana wale kama wote akipitwa wote wanafanyaje? Wanapitwa goli. Kuna magoli mengi yani tunaofungwa. Yani wale wote washapita, yani mpira unakuwa uko nyuma yao. Tunafungwa. Sawa, Simba tafuta namba 4 mkabaji. Kama ulikuwa unaona ile namba ile partner ya Inonga na Onyango. Leo Onyango yeye alikuwa anatuma, Onyango alikuwa anakaba. Na ndio maana Inonga alikuwa yeye mtu wa mwisho anamaliza. Lakini sasa Chemalon na Inonga wale wote namba 5. Na kiungo mkabaji pale mmoja. Yaani Simba tatizo asipocheza Kanuti hakuna kitu tena pale. Unaona kabisa. Ngoma mzuri akiwa na mpira. Yaani Ngoma akiwa na mpira ndo anakuwa na akili timamu. Sasa anajua mpira tupe. Ila katika kukaba bado Ngoma tatizo. Yaani ni mzuri akiwa na mpira. Tunataka kiungo mkabaji namba 6 real mwenyewe yule. Kama Tadeo Lwanga. Tunamtafuta mtu kama Tadeo Lwanga pale, mkabaji pale.
Mambo yanakaa sawa.
Ya, na mshambuliaji mmoja pale tukipata pale kuna shida pale.
Bwana, nimesikia pia kwenye usajili Shekani Simba mlikuwa mnamhitaji, lakini pia Young Africans wamewapiga bao.
Ya.
Ni kweli? Mmezidiwa kete?
Unajua mchezaji anaenda timu ambayo anayotaka yeye. Ya, unaweza ukatoa hela nyingi lakini mchezaji akasema bwana sitaki kwenda huku, mimi nataka niende timu fulani. Ya, hiyo ishatokea mpaka Kibu. Mbona Kibu hata wenzetu walikuwa wanamtaka lakini akawakataa. Moses Phiri wenzetu walikuwa wanamtaka lakini akawakataa. Lakini mwisho wa siku akaja Simba. Ya, inawezekana labda mchezaji mwenyewe akapenda kwenda kucheza katika ile timu. Ya, lakini sisi Simba tukimtaka mchezaji yoyote
Hakuna anayeweza kuzuia.
hakuna anayeweza kuzuia. Ila sisi Simba tuna desturi moja. Mchezaji akishasema mimi nataka nikacheze timu fulani, hatumlazimishi. Kwa sababu unaweza kumlazimisha mchezaji akaja katika timu yako na asikupe kile ambacho wewe unahitaji kupewa. Yeah.
Bana, performance ya Onana tumalize na hili hapa. Onana Mashabiki walipiga kelele kuhusiana na kiwango chake, lakini pia Ayubu Lakred. Mechi dhidi ya Wydad wameibuka kuwa ni tuseme kwamba man of the match. Kwa upande wako performance yao mpaka sasa imekuridhisha?
Ngoja nianze na Ayub Blackred. Ukimwangalia yule golikipa, kwanza yule golikipa amepita katika misingi ya mpira. Yaani Ayub Blackred ni golikipa wa pekee. Yaani wa pekee katika ligi hii. Kweli kuna magolikipa wazuri, hata hapa Tanzania kuna magolikipa wazuri wa Tanzania na raia nje. Lakini ukimtazama Ayub Blackred, yani amepita katika misingi kabisa ile ya soka. Sawa? Na ndio maana utakuta hata save anazozifanya Ayub Blackred ni save nzuri, ni save hatari hatari, yani kupita. Mimi sija kumsema vibaya Ayub Blackred. Ni mazingira tu ya Tanzania alikuwa bado yafanyaje? Hayajakubali. Yeah.
Bwana Onana?
Onana ni mchezaji mzuri. Hata kama ulishakusikia Mediali anasema, aliongea na Phillips Samuel Eto'o. Tukamuuliza vipi kuhusu Onana, akasema ni mali. Na sisi hatuwezi kuacha mali. Wewe unaweza kuacha mali? Haiwezekani. Kaonyesha. Katia goli mbili, mechi moja goli mbili. Sawa? Na Wydad. Yeah, Wydad. Sasa Wydad ni timu ndogo.
Wala timu
Yaani timu kubwa lakini katia goli mbili na sio goli mbili, goli za kwenda, goli za shule, goli za mpira. Onana ni mchezaji na katika mpira duniani Onana ni huyu mmoja, ni Onana wa Simba tu, Esomba Onana pekee. Wengine ya Somba Somba ya.
Somba somba.
Onana yuko mmoja tu, ni yule wa Simba pekee. Na mambo mazuri yanakuja kwa Onana. Yaani wana Simba watulie na watu wengine watashuhudia pale. Ya.
Bwana tumalize na hili hapa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Mmebakiza mechi mbili.
Ndio.
Hatima ya kwenda nusu robo finali ipo mikononi mwenu mkiwa mkishinda michezo yote miwili. Kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia ASEC Mimosas. Vipi nafasi ya Simba hapa? Mnaweza kushinda?
Nasemaje? Simba bora tukose ubingwa wa NBC Premier League kuliko kutoingia robo finali.
Wa Tanzania
Narudia tena, ni kosa kubwa sana Simba Sports Club wanalunyasi kukosa kuingia robo finali. Afadhali tukose ubingwa wa nyumbani. Sisi robo finali ndo kwetu. Sisi robo ndo kwetu. Au wengine tu labda wataingia kwa kubahatisha, lakini sisi robo ndo kwetu. Na anakwambia tunaingia robo finali. Tunaenda kule tunapata matokeo chanya, tunakuja huku tunapata matokeo chanya, tunaingia robo finali.
Wanasema Simba ikisipoingia hatua ya robo finali ni aibu, ni kweli?
Kubwa sana. Yaani ni aibu kubwa sana. Sasa leo naambia Real Madrid watoke katika hatua ya group stage. Yaani ni aibu kubwa sana, yaani ni aibu kubwa kweli kweli. Nadhani unakumbuka kipindi kile tulivyotolewa na Jwaneng Galaxy. Ilikuwa fedhea, ilikuwa aibu. Yaani mpaka timu nyingine zote zilitweet. Yaani zilitweet kabisa ni. Yaani wameshangaa Simba kutoka hatua ile. Yeah.
Young Africans vipi? Unawaona wakifika hatua ya robo finali?
Wenzetu wale bwana. Haiwezekani.
Hawawezi.
Wale sio kwao.
Ha?
Yeah. Kwa sababu ukija kuangalia kundi lao, yani bado ni gumu hata kama wana pointi 5. Wewe unataka wale wanavyotegemea kwamba eti Yanga Al Ahly aende kumfunga Belouizdad nyumbani, wakati Belouizdad alimkazia National Al Ahly Misri, kitu ambacho kiwezekani. Mimi naamini Al Ahly anafungwa Algeria pale, anafungwa na Young Africans akija hapa anakaziwa, alafu Yanga akaenda kule Misri anapigwa, kwisha habari yao. Warudi nyumbani waje kufunga magoli ya mchongo. Make wale wenzetu hela mbele. Magoli si unaona lakini na
Magoli ya mchongo? Zile tano vipi tukumbushe zile za mchongo pia tano zile?
zote za mchongo zile tano sisi walitupulizia zinaonekana. Inonga kucheza vile, Kanuto kucheza vile, sijui Chemalona kucheza vile. Kweli? Sijui Manula kufunga wale magoli kweli? Haiwezekani. Wale walitupulizia, sio walikuwa wanaonekana uwanjani mambo walikuwa wanafanya. Zile tano za mchongo.
No, ule ni ubora bwana, ubora wa Young Africans bwana.
Haiwezekani, sio ubora ule. Ubora wa Yanga si unajulikana.
Unaona wanavyokiwasha?
Watakiosha kwenye timu nyingine, lakini sio kwa Simba Sports. Simba bro. Hii ni Simba.
Simba ya Onana.
Wenyewe wanaijua Simba ya Onana, Simba ya Che Malone, Simba ya Enoch Inonga Baka, Simba ya Benchikha. Yeah.
Tumalize na hili hapa, mzungumzie Benchikha kidogo. Ni kocha wa aina gani kwako?
Benchikha haina haja kumzungumzia. Yaani Benchikha ni yani anajidhihirisha wazi kabisa. Ni kocha mkubwa. Kocha wa makombe. Yaani kuna vitu ambavyo hutaki kujielezea sana kama Benchikha. Sasa Benchikha unajielezea kwa nini? Yaani unamuelezea kwa nini labda? Yule hamna kumuelezea chochote. Rekodi zake zinaonyesha ni kocha aina gani, na amefika mpaka kwenye makocha watatu bora ambao watakiwa kupata nafasi ya kuchaguliwa kocha bora wa Afrika, na amezidiwa na kocha ambaye ni kweli alikuwa nake kuchukua, lakini asingekuwa yule kocha. Benchikha ndo ni kocha bora.
Wa Afrika. Na kama ndo kuna nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, basi Benchikha ni nafasi ya pili, kocha bora wa Afrika. Haina haja kumzungumzia sana.
Bwana, ulimshuhudia pale, naona kuna swali moja hapa. Ulimshuhudia mara baada ya Simba kufungwa lile goli dhidi ya KMC, lakini pia Simba kukosa baadhi ya magoli pale. Ni kama kocha alikuwa na hasira kweli kweli.
Sana.
Ulimshuhudia?
Na nilimshuhudia. Kwanza nilimshuhudia kuna Simba alipata nafasi moja. Shomari Kapombe alipiga cross. Naona Mwanuke na Bareke wote walipita, walienda kwa pamoja. Sasa ule ni haiwezekani. Unaendaje watu wawili? Nenda mmoja mmoja ana dash. Ile nayo ilikuwa nafasi na hakuna kocha ambaye angeweza kufurahia kitu kama kile. Ya, umalizaji Simba bado ni tatizo. Ya.
Bana, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.